Tayari tumeshakuwa kilomita 21. Mwanamke wa kwanza kabisa ametokea Njombe. Ametokea Njombe, anaitwa Violet Mo. Ni mdau mkubwa sana wa riadha ndani ya manispaa ya Songea. Wapi polisi wengi? Soko Dar es Salaam. Haya sasa. Tunamwona pale Pengo pamoja na Leo wanamaliza mbio sasa. Twende, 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 twende. Wanamaliza mbio hiyo. Hatari kabisa, kilomita 10.
Daktari Ukwera, mtu na nusu.
Kwanza nipende kushukuru mgeni rasmi kuweza kushiriki kwenye hili zoezi lililoko mbele yetu ambalo limetoka kuhitimishwa sasa. Lakini la pili nishukuru Wilolesi Foundation kwa kuweza kufanikisha azma yake kwa ajili ya hawa watoto njiti. Lakini pia niombe Wilolesi Foundation zoezi hili liwe endelevu, lisiwe mwisho mwaka huu, liwe ni zoezi endelevu, na naamini serikali itamuunga mkono na wafanyabiashara watamuunga mkono pamoja na jamii inayomzunguka, na hakika watamuunga mkono. Nishukuru kamati iliyoshiriki kuandaa haya mashindano kwa ajili ya vifaa tiba vya watoto njiti. Wamefanya kazi nzuri, Mungu awabariki sana. Naomba wasikate tamaa, kila kitu kinahitaji kujitolea, sio mpaka ulipwe. Niwashukuru wote na wadau ambao wamekimbia hizi mbio na kuhakikisha mpaka sasa tuko wote tumefikia hatima ya mwisho. Lakini nisisite kuipongeza serikali, imekuwa bega kwa bega na Wilolesi Foundation kuweza kufanikisha hili zoezi. Niombe sana serikali msimwache, muendelee kushirikiana naye ili hili zoezi liwe endelevu katika mkoa wetu wa Ruvuma. Na niombe sana serikali ya mkoa wa Ruvuma katika kipindi kijacho muendelee kushirikiana na Wilolesi Foundation hata kutoka nje ya mkoa huu ili kuweza kupata wafadhili zaidi, kwa sababu zoezi hili kwa ajili ya vifaa tiba vya watoto yatima ni janga la kitaifa. Kwa hiyo yeyote anayeshiriki hili zoezi naamini baraka kwa Mwenyezi Mungu anapata. Kwa hiyo niombe serikali isimwache, iendelee kushirikiana kuhakikisha tunapata mafanikio zaidi na kuokoa vifo vya watoto njiti katika mkoa wa Ruvuma, lakini na taifa kwa ujumla. Mimi ni mkurugenzi wa chuo cha afya Msamala Top One College. Ninawakaribisha sana wenye watoto kuja kujiunga na chuo chetu, lakini pia tuna chuo cha ufundi Top One VTC, tunawakaribisha sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapokea na watoto yatima na mazingira magumu kuwapa msaada wa kuwasomesha bure. Karibuni sana. Yote ya yote, Mungu awabariki nyote mlioshiriki katika zoezi hili la kufanikisha vifaa tiba vya watoto yatima. Niombe kama alivyosema mwenzangu, zoezi hili lisifungwe. Kama ni grupu la Wilolesi Foundation liendelee, kwa sababu watu kujitoa sio mwisho wa zoezi hili, ni endelevu. Kwa hiyo tuendelee na hilo grupu na tuendelee kutoa michango yetu kwa ajili ya kuokoa hawa watoto. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Lakini hawa warudi nyuma mpaka wanaenda mbele, wanapunguza muda. Mheshimiwa, umeweza kuviongoza kwa maendeleo, kwa maelekezo.